Mwanamke hatarejeshwa kwao kwa kasoro tano. Kasoro kama hizo zikipatikana kwa mwanamke, eh bwana, unaruhusiwa na sheria, eh bwana, nenda kwenu bwana. Eh jamaa, huyu si mwezi, mchukueni mtoto wenu, sheria inaruhusu. Tunaelewana? Ehe, sasa vitu gani hivyo? Bil jununi, mke umeoa, mtihani ukatokea, kawa mwendo wazimu, rudisha kwao. Au sangineo wamekuficha, huyu mke ana mwezi mchanga na mwezi sasa, wewe umeoa katika kipindi kile sio mwenda wazimu, si? Kuja kufika wakati unashtuka, akumbe walikuuzia mbuzi kwenye gunia. Rejesha kwao babangu. Tunaelewana lakini? Ehe. Waljudhami, na mke akiwa na ukoma, rejesha kwao. Walbaras, na mbaranga, rejesha kwao. Waratqi, na pale Ikulu kukaziba kupitia nyama, ishaeleweka haijaeleweka? Eh? Pale Ikulu pale ulipopaoa pale pakawa pameziba, mlango wenyewe umekuwa kiduchu, tunaelewana? Sasa kila ukifanya hakuna habari, rejesha kwao ya. Eh? Inaweza kama mume si mchezo, mume mwingine jabari na amiki, si maskhara. Sasa umeoa mtu huyu, namba si yako, ha, rejesha kwao. Walqarani, pakaota pale Ikulu, pakaota mfupa. Kila unapotaka kwenda Ikulu mfupa unazuia, rejesha kwao. Tunaelewana lakini? Maana si kila lugha zinafunguliwa, sinaeleweka lakini. Ehe. Hizi ndio kasoro ambazo mwanamke zikimtokea unaruhusiwa kumrejesha kwao. Ukiridhia kukaa naye hivyo hivyo, ngoja ngoja, hakaa naye. Haya. Wayuraddu rajulu bi khamsati uyub, mwanamume naye anakataliwa kwa kasoro tano, naye akiwa na kasoro hizo mwanaume naye, bwana we, lete talaka bwana. Zipi? Ehe, bil junun, mwanaume kishapata wenda wazimu, mwanamke ana haki ya kudai talaka. Akadai wapi? Eti akadai kwenye familia ya kina mume. Kama kuna kaka, mwambie kaka, nipe talaka badala ya yule ndugu. Anakwenda kupewa talaka na kadhi soka kutoka kule. Au kama kuna baba yake yule mume aliyokushakuwa chizi, sasa uende kwa baba mkwe, baba mkwe akupe. Nenda kwa kadhi, atakupa muda na hivi na hivi, shindikana, pewa talaka ya. Waljudhami, naye mume amekuwa na maradhi ya ukoma, ruhusa kwenda kudai talaka. Walbaras, mume amekuwa na mbaranga, ruhusa kupewa talaka. Waljabbi, sasa ile bakora imekatika, imekatwa bakora, sasa huduma utapata, atapata wapi? Eh? Huduma hakuna. Eh bwana, sawa. Lakini kama mwenyewe basi mume wangu tena tuendelee. Ha, sawa. Tunaelewana? Ikiwa imetokea accident, bakora ikaenda, mke akasema nirudishe kwetu, sawa sawa, lakini haya. Walunna, na mtujufu. Mtujufu wamjua? Kibuyu hakina maji. Ima ni jambo limemtokea au ni jambo kazaliwa nalo, sinaeleweka. Lakini kibuyu hakina maji, manake kila akiamshwa, we amka basi. Habari moja, habari we bwana we, huku kumekucha. Anakoroma tu. Ana sheria inamruhusu mwanamke, bwana we, naona nipe ruhusa niende kwetu. Sina. Na hapo kuna kupeana muda. Hapa sijachanganua, kuna kupewa muda hivi haja, hatujachanganua, tunaelewana?